Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV? I hope uko poa kabisa, umechili kinoma noma kuendelea kufuatilia kila ambacho unastahili kuweza kukipata kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Also bana, sasa moja kati ya story ambayo sijataka ikupite kwa siku hii hapa leo ni kuhusiana na msanii wa muziki kutokea kule Kongo. Tunafahamu ya kwamba ni msanii wa muziki wa Afrika ambaye anaendelea kufanya vizuri sana, anayefahamika kwa jina la INNOSSB. Lakini pia nikukumbushe tu moja kati ya mtu ambaye amekuwa inspiration kwa INNOSSB bwana ni Michael Jackson, ambaye inavyofahamika ni kwamba tangu INNOSSB alipokuwa mdogo alikuwa akipenda kuimba nyimbo za Michael Jackson, lakini pia kumfuatilia kwa maana kwamba amekuwa mshabiki wake wa nguvu kweli kweli. Lakini pia tunaweza kusema kwamba mafanikio ambayo ameyapata INNOSSB amechangiwa kwa kiasi kikubwa na Michael Jackson, au sio bana? Sasa pengine nikukumbushe tu miongoni mwa ngoma ambazo INNOSSB amewahi kushirikishana na wasanii wa Bongo kwetu Tanzania ni pamoja na Diamond Platnumz. Kama unaweza kukumbuka ngoma ambayo waliwahi kushirikiana ni ngoma ya Yope ambayo waliwahi kushirikishana mnamo mwaka 2019 mwishoni hivi kuelekea 20, au sio bana? Sasa lakini pia amewahi kushirikiana na Zuchu katika ngoma yake ya Nani, kama unaweza kuikumbuka vizuri hapo, ukiuliza nani anaweza kulicheza, au sio bana? Sasa waliweza kushirikishana na ngoma ilikuwa ni hit song na ziliweza kufanya vizuri zaidi. So amekuwa ni msanii mzuri, lakini pia anaendelea kufanya vizuri sana katika industry ya muziki, au sio bana? INNOSSB kutokea Kongo. Lakini pia pongezi sana kwake Michael Jackson. Au sio bana? Jina langu ni Yasinta Daniel. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Lakini pia usiache kulike, kushare na kucomment, kusubscribe. Unakuwa ni jambo la msingi zaidi, unakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia kutuwezesha ili tuweze kupata nguvu ya kukuletea kile ambacho unastahili kaza kukipata kupitia channel yako pendwa ya Kiswahili TV. Au sio bana?